Sanamu hii.
Sanamu hilo mume wangu. Kweli.
We, kata maoni.
Kila unacholiambia linafanya, si unaona?
Tulia.
Sio.
Nice Group.
We baba Chaupele. Amka bwana mume wangu unaenda kazini. Asubuhi wewe bado unalala jamani. Baba Chaupele. Amka basi mume wangu.
Nakusikia mke wangu, amka mume wangu, amka.
Uende kazini. Unajua wewe unataka tunachukua tule mume wangu. Nenda kazini. Kajiandae basi.
Ngoja nikajiandae basi.
We Chaupele.
Naam mama.
Amka na wewe bwana, oshe vyombo bwana haraka haraka bwana.
Sawa mama, ngoja niamke.
Ah, mama yako mimi sasa hivi nafagia hapa.
Sawa, ngoja nichukue vyombo mamangu nioshe.
Osha.
Sawa.
Osha bwana haraka haraka bwana, mimi na kazi zangu.
Sawa.
Ah, osha uondoke bwana.
Sawa mama.
Halo.
Nenda kacheze huko kwa mama.
Sawa sawa, nakuja sasa hivi. Sasa hivi. Nachukua pikipiki hapa. Sawa, sawa, sawa.
Halo, kaka Jambazi. Limeshaondoka ili bwege, njoo kwanza.
Ah, sawa, nakuja sasa hivi.
Ah, njoo baby.
Okay.
Nimekumisi sana.
Au sijali.
Baby jamani wao. Yeah, jamani nilikumisi.
Asante sana.
Jamani, umekuja naye wewe?
Uhakika.
Ile mwinulo umekuja naye. Jamani nimeimisi jamani baby.
Nimekuja nayo. Wala usijali.
Ah, karibu jamani.
Angalia usiniweke kwenye mtego sasa, mume wako awepo ndani.
Hamna bwana, yupo lile bwege lishaondoka huko, lishaenda na zake jamani bibi yangu twende.
Wewe mama Chaupele.
Nani? Nani? Nani?
Mama Chaupele.
Abe, nani?
Uko wapi?
Nipo ndani. Subiri, ndio. Karibu mume wangu. Karibu.
Asante, asante.
Jamani mume wangu, mbona leo umewahi?
Ah.
Karibu. Ah, umewahi sana jamani. Karibu. Nimeshakuandalia chakula.
Subiri, subiri. Huyu ni nani?
Hilo sanamu nilokuambiaga mume wangu jamani ulijui?
Sanamu umelitoa wapi?
Hilo sanamu hilo nimelitoa kule kwa mama mkubwa yule mama nani, mama Mwajuma. Ndio nimelileta. Linafanya kazi zote hilo, kiliambia linafanya.
Ah?
Liangalie hilo sanamu.
Sanamu hii.
Sanamu hilo mume wangu. Kweli.
We, kata maoni.
Kila unacholiambia linafanya, si unaona?
Tulia.
Sio. Umeona? Mimi nilikwambiaga kuna lile sanamu lipo kwa mama mkubwa linafanya kazi zote, ndio nimelileta linisaidie.
Sanamu hili mke wangu.
Chaupele mwenyewe mjeuri. Nikimwambia osha vyombo hataki, nikimwambia ufagia, wewe mwenyewe unaniona mume wangu, si unaniona mwenyewe.
Mtoto wangu yuko wapi?
Chaupele ameenda kucheza kule kwa rafiki yake yule.
Muite, muite, muite.
Ameenda kucheza yuko mbali. Chaupele!
Naam mama.
Njoo babako karudi. Njoo.
We mtoto.
Naam baba.
Pindi analeta ile sanamu ulikuwepo.
Ami mama niambia nioshe vyombo nikaa nimeondoka, sijui huku nyuma mama kabla kafanya nini sijui.
Si lile sanamu kwa bibi yako na wewe mamangu mkubwa mama Juma, si nilikwambia linafanya kazi zote naye Chaupele wewe naye.
Sijawahi kuniambia mama aku. Aka huja kuniambia mimi mama.
Ah, ndio hilo hapo, ndio lile pale.
Vipi kwani baba?
Mbona hili sanamu hili? Hebu liambie lifanye chochote hapa.
Eh?
Fanya faster mwanangu, fanya faster. Mama yako la sivyo unaenda naye leo leo.
Hebu piga ngumi kwanza, piga ngumi. Piga ngumi.
Simuona linafanya kila kitu, hata ukiliambia likimbie linakimbia.
We. Kata mauno tena. Kata, kata, kata. Kata. Tuli. Ah, hili sanamu kweli.
Ah, baba ile sanamu baba
Chuchuma.
Sini
balaa.
Chuchuma. Nyanyuka. Ah, hili sanamu. Kimbia.
Simuona mume wangu.
Okay, hello. Naitwa Agape, natokea Arusha. Kwa sasa nipo chini ya Nice Future Kigoma. Nipo hapa kwa ajili ya kuonyesha kipaji changu cha uimbaji wa nyimbo za Injili.
Karibuni sana Nice Group.
Agape, hawa Nice Group Kigoma wanadili na nini?
Nice Group Kigoma tuna dili na mambo ya tiba lishe na pia tunahamasisha vijana kwa ajili ya kujipatia kipato. Ni grupu nzuri ambalo linatoa matibabu lakini pia linatoa fursa. Karibuni sana.
Ulituambia pia wewe ni mwimbaji. Muda wako unaofanya kazi na uimbaji ukiwa chini ya Nice Group unatenganishwa vipi?
Kwa kweli swala la Nice Group na swala la vipaji vya watu, kipekee kwanza ni grupu ambalo limekuwa la tofauti sana. Lina sapoti kile mtu alichonacho ndani, yani mtu hakai na kile alichonacho ndani. Hivyo haizuii kipaji cha mtu na haizuii mtu kufanya mambo yake, kwa sababu tunafanya kazi kwa masaa 6 mpaka 8. Ina maana masaa mengine kati ya ile 24 ukitoa 8 unabaki na masaa mengi. Na mtu ukiwa na malengo yale ni masaa ni mengi yanayobaki. Kwa mtu ukiwa na kiu na shauku ya kupambana kwa ajili ya kuinua kipaji chako ama karama ambayo Mungu ameiweka ndani yako, unapata muda mrefu sana wa kuifanya kazi yako.
Tuonyeshe kile ambacho Mungu ameweka sasa ndani yako katika kipaji ambacho uko nacho.
Nashukuru. Bwana anasema, huyo ni Bwana anasema, kabla sijakujua mimi nilikuumba, kabla sijakuumba mimi nilikujua, nilikutambua wewe kabla tumboni mwa mama, mimi nilikutambua wewe kabla tumboni mwa mama.
Sawa, sasa unawaambiaje wale wako mtaani na wanatutizama sasa hivi kuhusiana na Nice Kigoma Group, jinsi ya kuja kujiunga, wanafanya nini ili waweze kuwa ni moja ya watu ambao mnafanya nao kazi?
Okay, ni kweli ni swali zuri sana. Tumepitia, kwa wale ambao tumepitia changamoto nyingi katika maisha, tumepitia yani mapito mengi mengi, tunafahamu kwamba katika magrupu mengi ambayo tumekuwa tukiyapitia, mengine tulikuwa tunalipa pesa. Yani unaenda unaambiwa pesa, unatamani yani bora usingefika pale, unakuta umetumia nauli afu unaambiwa kiingilio ni 900,000, kiingilio ni 400,000. Ilikuwa inaumiza sana. Lakini hapa nimefika kipekee nikasema kwamba hakika hii ni nafasi ambayo Mungu ametupa. Kwa sababu unafika hapa bila, unaingia bila kiingilio, hata fomu unajaza bure kabisa, na unachotakiwa kuja nacho tu hapa ni barua kutoka kwa mtendaji. Unafika hapa na pasipoti yako, unasajiliwa vizuri, na ile inalipwa, ile kiingilio inalipwa na uongozi. Kwa unapofika hapa chakula ni bure kabisa, kulala pia ni bure. Karibuni sana.
Swali la mwisho kwako ambalo litafunga mazungumzo yetu, unaiambia nini familia yako ambayo labda ilitazama sasa hivi uko Dar es Salaam unaishi kwa shida zaidi kwa sababu kampuni nyingi zimekuwa walaghai?
Yaani kwanza hapo nilipofika siku ya kwanza, mimi kila mtu alikuwa anajua kwamba yani upo unakoenda hem kuwa makini sana. Sasa nilipokuja kidogo, tuko nje ya mji kidogo kwa ajili ya yani tuko nje ya mji kidogo, yani sio nje ya mji sana, maana tuko Tegeta kwa sasa. Ila kidogo kuna mazingira fulani ya kuna shule, kuna polisi huku huku. Ila sasa tulipofika nikawa naogopa, nikaingiza hofu kidogo. Lazima uingize hofu, si ndio? Sasa nilivyoingiza hofu nikatoa taarifa nikasema huku mbona mazingira siyaelewi. Sasa yule dadangu akataka kupiga simu polisi. Sasa alipotaka kupiga simu polisi nikawa nimemuondoa hofu, nikamwambia hakuna vitu kama hivyo. Yani mazingira ni salama na ni rafiki kwa jinsia zote na ulinzi upo, kwa sababu kwanza tunaishi na mwenyekiti, umeona, na kidogo tuko pembeni ya kituo cha polisi. Kwa karibuni sana, ni sehemu salama na rafiki, karibuni sana.
Hello, hi. I am Modesta ama Modesta TZ. Natokea Nice Group Kigoma. Yes, nipo hapa leo kwa ajili ya kuintroduce ama kuonyesha kipaji changu. Litapita pepo la hasira, kununa na kuzira, jua wewe you my only one. Na kuna furaha na madhira, ewe baby, usinione tofauti, sitobadilika.
Najua kila anayetazama anaona kwamba sauti ipo, vocals zimekaa sawa. Unafikiri Nice Group Kigoma wanasapoti nini kwenye hichi ambacho uko nacho?
For real, kwanza wananisupport kwenye mitandao ya kijamii na pia wananisupport Yaani kwamba Nice Group na kitu ambacho napenda kwanza, yani mimi mwenyewe nimeshangaa kwa sababu nimefanya kazi sehemu tofauti tofauti, lakini nilivyokuja hapa kwenye Nice Future Group ni group ambalo la tofauti sana, wanakusupport kuanzia kwenye kazi, kwenye talent ambayo Mungu amekujalia ndani. What I can say ni kwamba nashukuru kwamba wana ni support kwa kunipush katika media. Yes.
Na unawaambiaje wale ambao labda walikuwa wanaitazama Nice Group Kigoma kama sehemu ya raia kupoteza muda?
Ambacho nawaambia ni kwamba waje Nice Future Group kwa sababu ni group ambalo lina support sana vijana katika kulijenga taifa. Yes.
Na unatuhakikishia vipi kwamba mnafanya kazi kwa upendo na amani zaidi, kwa sababu hili ni jambo bora zaidi kwa wafanyakazi ambao wako chini ya Nice?
Cha kwanza ndo kama hivi ambavyo wanatusupport kwa sisi wenye talent. Alafu pia kingine ni kwamba unapokuja ukiwa mgeni unapokelewa vizuri, wanakulisha, unalala bure mpaka utakapojiweza.
Sisi tumepitapita kwenye kampuni mbalimbali. Moja ya changamoto ambayo hizi crew, hizi kampuni kuwaweka wafanyakazi sehemu moja ni masimango masimango. Kwenu nyinyi usnichi usnichi upoje?
Mimi naweza nikasema kwamba usnichi kwetu hamna. Kwanza tunaishi kwa upendo, kwa umoja. Unapokosea mwalimu anakuelekeza, anakuambia bwana hivi na hivi na hivi na hivi umekosea. Ama mwenzio anapokukosea unamwambia mwalimu, mnaitana, mnakaa chini, mnalisuluhisha. Kwa upendo unazidi kuendelea na kusonga mbele.
Kwa mtu ambaye haifahamu Nice Group Kigoma, nahitaji aifahamu kupitia wewe, wanafanya mishe gani hawa jamaa?
Nice Group tuna deal na bidhaa za nini, natural medicine, ama naweza nikasema kwamba dawa za tiba asili, tiba mbadala ama tiba lishe.
Na mnapatikana wapi?
Tunapatikana Tegeta kwa Ndevu, Dar es Salaam.